Wetu kwa sasa ndio kinara katika kusisitiza umuhimu wa mawaziri na watumishi wa umma kuzingatia mabadiliko ya kiteknolojia katika utendaji wetu wa kazi. Lakini katika muktadha huu, matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa Baraza la Mawaziri ni hatua mojawapo muhimu ambayo sasa ndio tunaendelea nayo kwa ajili ya kutekeleza sera za serikali na hasa katika kuhamasisha matumizi ya teknolojia na kuondoa utegemezi wa makaratasi kwa lengo la kuboresha utendaji wetu, lakini pia kuleta ufanisi zaidi tunapokwenda kuwahudumia Watanzania. Waheshimiwa mawaziri, nawapongeza wote kwa jitihada zenu katika kukabiliana na mabadiliko haya ya teknolojia, sababu mara kadhaa hata tukiwa ndani ya bunge au ninapowaona kwenye ziara mbalimbali, wengi wenu mmekuwa mkitumia teknolojia hii ya kisasa kidigitali mnapotoa hotuba zenu, taarifa ndani ya bunge na maeneo mengine. Na kwa hiyo nione kabisa kwamba mmeshaanza. Kinachofanyika leo ni maboresho, na kwa wale ambao walikuwa hawajaanza sasa ndio tunaingia. Mheshimiwa Waziri, mtakumbuka pia kwa matokeo ya mwaka 2023 ya ulinganifu baina ya nchi katika muktadha wa ukomavu wa matumizi ya teknolojia ndani ya serikali unaojulikana kama Government Technical Maturity Index, nchi yetu ilishika nafasi ya tatu ikilinganishwa na nchi nyingine barani Afrika. Jambo hili lina faraja. Na kwa kweli kwa maendeleo kama Tanzania, kwa nchi kama Tanzania ambayo nyinyi wote mnajua tulipoanza kutambulisha mifumo hii na hasa eGA ilipoanza kuimarika na kuanza kutekeleza wajibu wake, leo hii tukisema kuna taasisi imefanya tathmini na sisi imeturate kwenye namba 3, hapa lazima tujipongeze zaidi, wala sio kwa makofi kidogo, kwa sababu kazi kubwa tumeifanya. Na tunapokwenda na hili hatuachi kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye hii ameweka kama ajenda na ameweka msisitizo ndani ya serikali. Na mnakumbuka alipoanza kusema anataka kuona serikali inasomana, ile yote ni nia njema, na ndiyo jambo ambalo leo tunalazimika kumpongeza na kumtakia kila laheri, aendelee kubuni zaidi, na hatua tunayoifikia itakuwa mzuri mpaka mwakani mwezi wa 6 wa 7 huko itakuwa tumewiva kweli kweli. Na kwa hiyo hata tathmini zetu zitatuonyesha kwamba tumefika hatua ya juu kabisa. Kwa hiyo watu wa eGA, msiache kujifanyia tathmini ili tuone tumefikia hatua gani. Na haya maswali ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu amesema kulikuwa na mambo machache, waheshimiwa mawaziri wametaka kujua itakuwaje, tuyachukue yale kama njia ya kwenda kutatua matatizo ambayo yako kwenye mfumo wetu wa kielektroniki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mawaziri, sisiti kusema kwamba nchi yetu imefanikiwa sana kushika nafasi ya juu na kwamba tuna uhakika sasa tutafika mbali zaidi, kwa sababu miongozo mbalimbali inayotolewa na viongozi wetu wa nchi, lakini pia mikakati tulionayo ya matumizi ya teknolojia ndani ya serikali na mamlaka yetu ya eGA inavyofanya kazi yake kupitia TCRA, wakati ulikuwa TCRA, sasa wako ofisi ya Rais. Hakika tumefika hatua nzuri.